Mpaka lini? Haya maisha tunaishi humu ndani mpaka lini? Unaona maisha tunaishi humu ndani mazuri, tunakuwa tuelewani. Halafu hiyo tabia yako ya unguni utaiacha lini mke wangu? Naomba ubadilike. Au mimi nilikosea kukuoa labda?
Tatizo wewe mume wangu unapenda sana kulalamika. Yaani wewe muda wote unalalamika tu jamani.
Lazima nilalamike kwa sababu wewe mtaa mzima unakuzungumzia wewe tu, watu wote wanakuzungumzia kusote kidole wewe tu. Sasa kwamba wewe mtaa mzima au wewe ni ndo mzuri peke yako, halafu mke wa mtu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitabadilika.
Haya, sawa.
Tuondoke ndani basi. Twende basi.
Kwa kazi zako umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Kazi.
Oa Fatuma. We Fatuma. Njoo. Wewe unapita hivyo kwa nyuma. Vipi kazi yangu ushafanya?
Kazi yako tayari, bado kidogo tu.
Bado nini sasa?
Nipe hela.
Hela ya nini sasa?
We, kazi yako ngumu, nipe hela.
Sasa unapenda hela kweli. Sasa kicha kumalizia afu mimi nitakupa. Wewe malizia hiyo kazi afu.
Nipe hela. Sasa 2000 ya nini?
Sasa uione unaenda unamalizia
Ongeza buku.
au mtoto anapenda hela yule.
Basi shika. Shika hela yako.
Kwa hiyo umesusa au vipi? Shika.
Sikilizia sasa hivi kwa simu. Mpango wako tayari.
Poa, chapu sasa.
Samahani brother.
Ndio baba, bila samahani.
Safi kwema.
Kwema.
Samahani brother, mimi naitwa Amani.
Maji ya?
Naishi hapo nyuma.
Ah, hapo nyuma ndio.
Hapo mtaa wa nyuma. Sasa brother, mimi niko na shida.
Shida gani?
Shida yangu kazi. Kupata kazi.
Kazi unaweza kupata, inategemeana wewe unaweza kufanya kazi gani.
Brother, mimi kazi yoyote nafanya bwana.
Kazi yote unaweza kufanya?
Kazi yoyote nafanya bwana.
Basi ni vizuri, napenda sana vijana kujituma kama nyinyi. Hebu niwekee namba yako hapa, tutawasiliana. Maana pale ofisini kwetu tunahitaji vijana wa kazi. Kazi yote tunafanya. Tofauti na masuala ya umeme haya.
Kazi yoyote nafanya namba yangu brother, yoyote.
02
02. Naitwa Amani brother.
Ah, sawa.
Nashukuru sana brother kusikia.
Haina shida, usio na shaka.
Ah, poa.
Ah.
Ila ifi yangu na wewe tena umezidi. Upeleke hela ya watu.
Ai, hizo hela nipeleke kila siku nafaidisha mtu inahusu. Mwenyewe mambo yangu kibao ya kufanya. Na yanahitaji hela. Afu tena nikae tena nipeleke hela nimfaidishe mtu. Wao kutoa wenyewe tabu. Kila siku kutoa mimi napeleka hela. Ikifika muda wa kupokea wewe tu mizunguko. Wao kupokea kiurahisi, wewe kuweza.
Lakini hela yao si ushakula.
Ai. Kula lakini wamenizoza yani. Kila siku nenda rudi, nenda rudi. Afu leo tena hii tena nirudi tena nikapeleke tena hela. Sio kweli. Watanisamee tu.
Ndio upeleke sasa, maana lawama zote zinaniangukia mimi wifi yako. Alafu sasa katika hiyo hela hata mia hujanipa shoga yangu ilivyokuwa mbaya wewe.
Wewe hata mimi ndugu yangu hela nazo kujaza za soda soda nazo kunywa. Si ndio hizo mambo yenyewe hayo ndugu yangu au? Au ulikuwa unataka hela gani mwenzetu? Tuambiane.
Ila sasa tuachane na habari za mikopo, sio za michezo, mimi hazinihusu. Hizo zako ni nyingi. Vipi shoga yangu leo una ratiba?
Sina hata ratiba.
Maana kuna kijisafari changu kidogo nataka unipeleke shoga yangu.
Safari una umbali gani?
Wewe niambie kama unanipeleka au nipeleke.
Nakupeleka ila nitaka nijue ina umbali gani, bali nitoke kwa nimwage vizuri mume wangu.
Hayo ndio maneno kusema labda unanipeleka. Kwa hiyo kama ikiwa mbali shoga yangu utakuwa hatuendi.
Tunaenda. Itavyokuwa nyumbani itavyokuwa ndio hivyo hivyo. Maana ndio ishaamuliwa. Ndio ishakuwa nitafanyaje? Nitakupeleka.
Nataka unishangae uniache tena mimi ifi yako.
Nakukataje kwa mfano?
Haya basi poa. Jiandae unipeleke siku hiyo.
Haya sawa, ngoja basi niende nikajiandae.
Haya poa.
Nikitoka nitakupigia simu kwamba tayari.
Haina shida.
Juzi kuna blaza nimekutana naye hapo mtaani hapa. Nikamwelekezaje? Sasa mimi nina shida na kazi. Kaelekeza mdogo wangu usiwaze. Sema nimempa namba zangu. Kaniambia atanicheki. Bado hajanicheki. Kwa hapa na mimi nasikilizia tu muda wote. Maana maisha mtaani mimi sielewi. Bora ninge zangu swali kwa nikapambana nikatafute hela.
Ni kweli mwanangu, unajua kukaa hivi bila kazi na ujao.
Vipi blaza?
Bwana vipi?
Kwa kawaida.
Niambie.
Namshukuru Mungu za siku mbili tatu.
Si njema kabisa.
Naona kama kawaida.
Kama kawaida.
Nimekutafuta juzi, jana, sijakupatia maanani. Alafu nimezunguka kule tukakutana juzi kule, nimekukosa.
Bwana ile kuhusu ile misha yako eh.
Kuhusu ile issue blaza, maana naona
Ngoja nafikiri Jumatatu.
mtaani kumekuwa kugumu sana blaza.
Okay, najua.
Yaani kumekuwa kugumu sana, yani nikasema blaza nimtafute, nikakukosa jana nikakukosa.
Najua.
Kwa hiyo ndio leo nimekuta nimekaa maskani pale nikaona blaza yule pale ngoja nimshtue. Mpaka sielewi yani.
Ni kweli. Jumatatu mimi nitakupigia simu. Namba yako si ulinipa eh?
Haina shida blaza.
Upatikane sasa katika simu bwana.
Haina shida, mimi napatikana muda wote.
Haya sawa.
Asante blaza.
Unajua wewe ni miongoni mwa wanawake wazuri sana na nimetokea kukupenda kwa kweli. Kwa hakika najivunia kuwa na wewe, kwani wewe ndio chaguo la moyo wangu, mwanamke mzuri, mpole, mrembo. Nakupenda sana.
Sasa kama ulikuwa unanipenda, kwa nini ulikuwa unamtuma yule mtoto?
Yule mtoto ilibidi nimtume kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Ukiangalia mimi naye tulikuwa tujazoeana kihivyo. Kwa hiyo sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya kuwasilisha hisia zangu kwako. Nikaona ni bora nimtume yule mtoto, na nashukuru japokuwa huenda kama labda uko umemind, lakini jambo limefanikiwa.
Ila mimi sijapenda bwana. Yaani kumtuma yule mtoto sijapenda kabisa, yani nimeona kabisa dharau.
Sawa, nimekuelewa. Ila ukiachana nayo, mimi nataka nikuahidi kitu kwamba ukiwa na mimi yani nitajitahidi usikose kitu chochote kile kwa kwangu. Yaani kitu chochote unachokihitaji nitakuwa nakupatia kwa wakati. Yaani nataka uenjoy maisha, ufurahie.
Kweli.
Kweli.
Sawa, kama ndio hivyo na mimi nakupenda pia.
Pia kuna vitu ambavyo ningependa kueleza. Binafsi yangu nimeamua kufanyia surprise. Nahisi kama Jumapili hivi tutaenda Vikindu na surprise yako.
Kweli.
Kweli?